Alafu alikuwa ni mwanamke mrembo sana, lakini jamaa alimdharau akamwita gaidi. Baada ya muda kupita, kilichotokea kikageuka kuwa ni funzo kubwa sana, na imani hata wewe hii itakupa funzo kubwa sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni BONGOSTARMEDIA. Mkasa wa huyu mwanamke utakupa funzo kubwa sana. Siku moja mwanamke mrembo sana, mwanamke ambaye ukimtizama ni kama Mwarabu fulani hivi, alikuwa amevaa hijabu vizuri kapendeza, akawa anataka kuingia katika restaurant. Mwanamke huyu alipokuwa anaingia katika hiyo restaurant, mlinzi alimkatalia, akamwambia, kwa ulivyovaa hivyo nadhani hauruhusiwi kuingia katika mgahawa wetu. Kwanza naomba nikukague kwa sababu natia mashaka na huo muonekano wako. Kweli binti hakutia shaka, akampa begi lake ili akague. Jamaa akaangalia akakuta hamna kitu ambacho ni kibaya. Mwanamke hakuwa na shari, alihisi kwamba jamaa amemuhisi kwamba ni mtu wa kujitoa muhanga. Sasa ndani ya muda mchache akawa anakuja mwanamke mwingine ambaye hajavaa hijab, akawa anaingia na jamaa akamruhusu, okay, ingia. Yule mwanamke aliyevaa hijabu akauliza, ni kwa nini mimi umenikatalia nisiingie katika hii restaurant, lakini huyu mwanamke mwingine umemruhusu aingie na wala hujamkagua katika begi lake? Jamaa akamwambia, hiyo haikuhusu, mimi ndo mlinzi wa hapa, naomba uondoke na nisikuone tena hapa. Mwanamke kwa sababu yeye hajakaa kishari, basi akaona okay, sawa, fine, ngoja mimi niondoke zangu. Lakini kabla hajafika mbali akawaza na kuwazua, akasema hapana, huyu asinichezee akili yangu. Mwanamke akarudi akafungua katika ile sehemu ya kuingilia, akampachika jamaa katika suruali yake kwamba hemu hangaika na kutoa suruali yako hapa afu mimi naingia. Kweli bana, mwanamke akaingia ndani, akaenda kukaa katika siti kwenye restaurant akiwa anasubiri mhudumu aende kumhudumia. Kuna mhudumu akaenda kumhudumia, akahitaji kumsikiliza, akamwambia, hey madam, habari, naomba nikuhudumie. Yule mwanamke akasema nipe menu. Lakini jamaa alipomtizama vizuri akagundua kwamba huyu atakuwa ni Muislamu, mbona amevaa hijab? Ikabidi amwambie, madam, samahani, katika hii restaurant yetu tunauza nyama ya nguruwe. Kwa hiyo nadhani katika kila chombo chetu inawezekana kimeshawahi kugusa nyama ya nguruwe. Kwa sababu kwako wewe ni haramu, basi nadhani katika huu mgahawa wetu hatutaweza kukuhudumia chakula chochote kile kwa sababu ya itikadi zako za kidini. Yule mwanamke akasema, usinijaji kwa muonekano wangu, nimekwambia nipe menyu na inawezekana mtabadilisha menyu ya chakula kwa sababu yangu. Hapa kama mnauza kitimoto, mimi nitahitaji chakula ambacho sio kitimoto na ni lazima mtanihudumia. Nyinyi kama wahudumu ni lazima mumsikilize mteja. Basi kamwambie huyo mtu ambaye anahusika na chakula jikoni aje anisikilize chakula ambacho nakihitaji, lakini sitaki kitimoto. Wakati huo mlinzi akawa anakuja, anahitaji amtoe tena nje yule mwanamke. Muda mfupi sana mmiliki wa hiyo restaurant akawa anaingia, kumbe anafahamiana na yule mwanamke ambaye amevaa hijab. Akamwambia, wow, nimefurahi sana kukuona, umewahi sana kufika. Karibu sana, nimefurahi sana kukuona na tunasherehekea uwepo wako. Yule mlinzi akawa amefika, anamuuliza bosi wake, vipi bosi, nimtoe nje huyu mwanamke kwa sababu anaonekana ni Muislamu na hapa hatupokee Waislamu. Sasa bosi wake akamwambia, ni kwa nini umtoe nje wakati huyu ndiye mkuu wetu kuanzia leo? Yaani nyie wote mtakuwa mpo chini yake. Huyu ndiye chief in charge wa hapa katika restaurant yetu. Kwa hiyo kuanzia leo yule wa kwanza baada ya kutolewa, huyu ndiye ambaye anachukua nafasi yake. Kila mtu akaduaa, mtu ambaye wamemdharau, mtu ambaye wamemuonesha madharau ya kila aina, ndiye anaenda kuwa mkuu katika hiyo restaurant. Kila mtu alichoka, kila mtu akadata, akaona he, sasa huyu tukimwacha yeye atatufukuza kazi. Kwa hiyo mwanangu, acha tufanye mchakato, huyu wiki mbili atoboi, tunamsababishia matatizo, anafukuzwa kazi. Ambapo kwa wakati huo huyu mwanamke ampewa nafasi na kuwa ndiye mkuu wa wapishi wote katika hiyo restaurant. Basi bana, kama ilivyoada, siku ya kwanza ikaanza, wao wakiwa jikoni, mwanamke akiwa ana ushirikiano na watu wote. Kiukweli walikuwa wana mechi sana na ilikuwa ni timu bora sana. Sasa wale vijana wawili lengo lao kubwa ni kwamba wamsababishie mwanamke huyu matatizo na ikiwezekana mwanamke huyu afukuzwe kazi. Siku ya kwanza chakula kimepikwa, wakapewa chakula kwamba peleka chakula hichi kwa mzee yule na chakula hichi peleka kwa mzee mwingine. Chakula kilikuwa kimetengenezwa kwa oda. Kuna chakula kimoja kilikuwa kina karanga, chakula kingine hakina karanga. Jamaa alipopewa maelekezo akasema, wewe usinipe maelekezo mengi bana, mimi najua, mimi ni professional.
Wacha nipeleke, kila kitu kitakaa shwari. Kumbuka hakusikiliza maelekezo vizuri kwamba chakula ambacho kina karanga usimpe yule mzee mwingine, chakula chenye karanga mpe mzee mwingine. Sasa jamaa kwa sababu anataka kumtengenezea kesi huyu mwanamke akapeleka vice versa. Chakula chenye karanga akapewa mtu ambaye alikuwa hataki karanga, ambacho kina karanga akapewa yule ambaye alikuwa hataki karanga, na kisicho na karanga akapewa mtu ambaye alikuwa anataka karanga. Kumbe yule ambaye alikuwa hataki karanga alikuwa ana allergy. Ina maana ukimlisha chakula ambacho kina karanga inawezekana kusababisha akapoteza maisha. Sasa ndani ya muda mchache sana mmiliki wa ile restaurant akawa anaingia jikoni kwa hasira kubwa sana. Anauliza kwamba jamani, ni nani amempa yule mzee chakula chenye karanga? Mnanitania nyie, msipotajana na wafukuza wote humu ndani. Nahitaji mniambie ni nani aliyempa yule mzee chakula chenye karanga. Nani anahitaji kumuua yule mzee humu ndani? Wote wakawa wako kimya. Sasa yule mwanamke ambaye ndiye alikuwa ana save na ndiye mkuu wao akajitolea kubeba adhabu. Akasema, bosi, ni mimi, kwa sababu ya haraka nimechanganya, naomba unisamehe. Sasa yule bosi akasema, kama ni wewe, kwa nini unafanya hivyo? Alafu wewe ndo mkuu wao, nakupa nafasi ya mwisho, hii ni nafasi ya mwisho. Ukirudia tena na kufukuza katika hii restaurant yangu, sihitaji makosa madogo madogo kama haya yajirudie. Wakati huo angemtaja yule jamaa ambaye alimpa kile chakula akahudumie, basi jamaa alikuwa anafukuzwa kazi. Ina maana huyu mwanamke alikubali kwamba mimi huyu jamaa wacha nimsaidie, nimbebe kwa namna moja ama namna nyingine. Jamaa baada ya bosi kuondoka, ikabidi amfuate yule mwanamke ambaye ndo bosi wao, akamwambia, madam, nashukuru sana kwa kunisaidia, lakini kwa nini umenisaidia? Wewe ni mtu bora sana, wewe ni mtu mwema sana. Naomba uniambie ni kwa nini umenisaidia? Ni kwa nini ulikuwa upo tayari kufukuzwa kazi wewe, mimi nibaki? Yule mwanamke kitu ambacho alikizungumza ni kwamba katika kazi tunayoifanya sisi ni familia, tunafanya kazi kama teamwork. Ina maana kitu kikikosewa sio kwamba mmoja afukuzwe, ni bora tufukuzwe wote kwa sababu sisi ni wamoja, sisi ni familia. Nilichokifanya hapa ni upendo tu ambao tunao katika timu yetu. Kwa hiyo sidhani kama kuna baya lolote lile linaweza likafanyika kati yetu alafu mmoja akadhurika. Likitokea kosa basi sote tutawajibika. Kama kuna mema wote tutayafaidi hayo mema. Basi jamaa akapata funzo kubwa sana kwamba mwanamke ambaye alihitaji amfanyie figisu afukuzwe kazi, lakini mwanamke huyo huyo ndiye ambaye amemsaidia, yeye hajafukuzwa kazi. Kweli bana, kazi ikaendelea, kazi ikaendelea kufanyika. Sasa siku nyingine bosi alikuwa yupo yeye na mke wake katika restaurant yake, alikuwa ameagiza chakula kizuri ambacho anakipenda. Kuna vijana wawili hawahitaji huyu mwanamke aendelee kufanya kazi. Kijana wa kwanza ni yule aliyesaidiwa na huyu mwanamke akatetewa, lakini kuna kijana mwingine yule mlinzi, yeye hahitaji mpaka kesho mwanamke huyu aendelee kufanya kazi hapo, anahitaji amfanyie figisu ili mwanamke huyu afukuzwe kazi. Sasa mwanamke huyu siku hiyo alikuwa ameandaa chakula kwa ajili ya bosi wake pamoja na mke wa bosi wake. Katika hicho chakula kilikuwa ni chakula ambacho ni kizuri sana, chakula anachokipenda sana bosi wake. Sasa yule mlinzi akajitokeza akamwambia jamaa kwamba oya, sasa leo tumalize mchongo. Huyu siku ya kwanza si alipewa onyo kwamba anapewa nafasi ya mwisho, ina maana akizingua tena anafukuzwa kazi. Leo ndo tumalize mchongo wetu, afukuzwe kazi bana. Jamaa akafunua chakula, alikuwa ameshika kikopo, katika hicho kikopo ndani yake kuna nzi. Akachukua yule nzi akamweka katika chakula. Jamaa akasema hapana, usifanye hivyo. Akasema ina maana sasa hivi amekuwa rafiki yako eh? Mmeungana, ina maana sasa hivi unampenda sana, amekuwa rafiki yako eh? Jamaa akasema hapana, sio hivyo. Yule mbona ana utu, mbona ana ubinadamu, ni mtu ambaye anafanya kazi kwa teamwork. Jamaa akawa anataka amtoe yule nzi, jamaa akamtaimu akampiga picha. Akasema usipofanya ninachokitaka, hii picha namuonesha bosi, namwambia ulikuwa unamwekea nzi ili mradi tu umharibie image katika kampuni yake. Kwa hiyo chagua moja, ufukuzwe kazi wewe ama umsaidie yule mwanamke. Du, jamaa akipiga hesabu hiyo kazi ndo anaitegemea, maisha yake magumu, hana msaada jomba. Akaona bana, liwalo na liwe, wacha nifanye hivi ili niokoe maisha yangu, niokoe familia yangu. Kweli jamaa akaiacha nzi, akaenda hadi kwa bosi wake, akamwekea chakula. Bosi anafunua chakula, anakutana na nzi. Akamwita, hey, njoo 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 njoo. Jamaa akasogea akamfuata bosi wake. Bosi wake akamuuliza hichi ni nini?
Jamaa akasema, mimi sifahamu chochote. Akamwambia nenda kamfuate aliyepika chakula, mwambie aje hapa. Akaja yule mwanamke ambaye anavaa Kiarabu, anavaa hijabu muda wote, anajisitiri muda wote. Bosi wake akamuuliza, wewe ndio umepika chakula? Akasema ndio. Wewe ndio umekisevu hiki chakula? Mwanamke akasema ndio. Akasema hichi ni nini? Ndani ya kile chakula kulikuwa kuna nzi. Akasema bosi, sijui kitu chochote kile. Jamaa hakumtetea yule mkuu wake katika upishi. Akasema mimi nimepewa chakula kikiwa hivi hivi na chakula hicho mimi sijakifunua. Bosi akamtizama yule jamaa ambaye ni mfanyakazi akasikitika. Akamtizama yule mwanamke ambaye ni mfanyakazi anayevaa hijab akasikitika. Akasema basi ilikuwa hii ni nafasi yako ya pili katika kazi yetu hapa. Naomba toa nguo yako hiyo, usiwepo tena katika ofisi yangu, naomba uondoke. Basi mwanamke akaona sawa, sio kesi, kwa sababu hii imetokea, mimi sina namna, nimefanyiwa huu mchezo, acha niondoke zangu. Huyo akavua ile apron akampa mwenzake, na akawa huyo anaondoka zake, ameacha kazi. Akiwa anatoka mlangoni akakutana na yule mlinzi. Mlinzi akamwambia, wewe ulijifanya jeuri sana, mimi nilikuwa na uwezo wa kukufukuzisha kazi siku moja tu, lakini hata hapa umevuta muda, ndani ya wiki mbili zote upo hapa. Wewe una Mungu wewe, nimekufanyia mchezo na umefukuzwa kazi kweli. Wewe ni mpuzi, hauwezi ukashindana na mwanaume katika kitu chochote kile. Kumbe yule dogo alishindwa kumtetea yule madamu wake ambaye ni mkuu wake, yule mwanamke ambaye anavaa hijabu, lakini kwa nafasi nyingine akaona hapana, huyu mwanamke sipo tayari aondoke, ni mwanamke ambaye ana moyo safi sana. Ikabidi amwelekeze bosi wake kwamba nini ambacho kimetokea. Bosi, twende tukamfuate yule jamaa pale getini, anazungumza na yule mwanamke, usikie nini ambacho anazungumza. Bosi akafika pale akamkuta yule mlinzi anazungumza na yule mwanamke ambaye anavaa hijabu, anamwambia kwamba mimi nilikuwa na uwezo wa kukufukuzisha kazi ndani ya siku mbili tu, mambo kibao. Ina maana bosi aliyasikia yale yote na akapiga makofi akamwambia, okay, ina maana wewe ndio unajifanya mjanja hapa, wewe ndio umemfukuzisha kazi huyu mwanamke, basi wewe ni mpuuzi sana. Yule mlinzi akamtizama jamaa yake akagundua kwamba jamaa yangu ndo amenichoma. Akamwambia, we panya, wewe ndio umenichoma mimi eh? Wewe ndio umenichomesha mimi, si ndio? Bosi akamwambia, hapana, huyu sio panya, panya ni wewe, mtu ambaye unafanya kitu bila kufikiria, mtu ambaye unafanya kitu bila kutumia akili. Kuanzia leo sikuhitaji hapa ofisini kwetu, naomba uondoke. Kweli bana, jamaa akavua headphone akaiweka pembeni, huyo akaondoka zake. Lakini yule jamaa mwingine akamwambia bosi wake kwamba bosi, mimi pia na makosa, nimehusika kufanya haya yote ambayo yanaendelea hapa. Natoa hii badge, naacha kazi, naombeni mnisamehe kwa yote yaliyotokea. Bosi akamwambia hapana, wewe ulifanya kosa na umelijua kosa lako. Katika maisha ya binadamu tumeumbwa kukosea, lakini ni vizuri zaidi ukikosea na ukalijua kosa lako na ukatubu. Basi wewe utakuwepo hapa kazini na huyu madam atakuwepo hapa kazini. Nyie ni wafanyakazi bora duniani, nawapenda sana, na hii restaurant yangu itawaheshimu sana nyie. Endeleeni kutengeneza umoja wenu, fanyeni kazi kwa umoja, kila kitu kitakaa sawa. Anyway, mambo yakaisha hivyo. Basi jamaa na huyu madamu wa hijabu wakawa wanaendelea kufanya kazi kama kawaida na hakuna ambacho kiliharibika tena. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, na imani kupitia makala hii kuna funzo kubwa sana ambalo umelipata. Kesho na kesho kutwa utaishi vizuri na watu na mengine mengi utayakwepa kwa kutumia njia ndogo kama hizi. Siku njema iwe nawe, basi tukutane tena hapo kesho. Hii ni BONGOSTARMEDIA.